Mtu si Mzanzibari anakwenda katika hospitali zetu anaonyesha matibabu kadi. La pili, watu kuzuiwa. Mheshimiwa, nadhani nilitoa maelezo sana. Mheshimiwa, sisi wakati tunaenda kuwasajili tena nieleze vizuri, sio ZHSF inaanza, ZHSF inaendelea kuwasajili wengine ambao sio katika sekta ya umma, inaendelea, sio kuanza. Na itakapofika tarehe 1 Julai, wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa makusudi mazima hayajakwenda kutoa taarifa, hawajapatikana kwa utaratibu wanaojua wao, tutasitisha matibabu. Tunachozungumza sasa hivi hatujasitisha matibabu kwa sababu ya mtu kuto kusajiliwa. Na isitoshe mheshimiwa, kama wewe unahitaji matibabu, kwa nini usiapproach vyombo vinavyohusika ukasajiliwa? Changamoto inayokuwepo sisi nadhani tuna huo utaratibu, kwa maana sisi wetu hapa Zanzibar huchukulii umuhimu wa kuwa mwende ukatoe taarifa mpaka uende ukaambiwe kwamba hili jambo halitakiwi. Mheshimiwa, katika kitu ambacho ZHSF imetoa matangazo kwa watu wote wende wakajisajili ni katika tangazo la usajili wa ZHSF. Kila mara, kila siku, kila wakati unasikia hili tangazo. Sasa kilichofanyika wakati ambapo wanachama wanaendelea kusajiliwa, kulikuwa kuna matibabu kadi zilikuwa zikitolewa. Matibabu kadi iliyokuwa ikitolewa, unakwenda kwa sheha, anachukua details zako, ukienda hospitali hakuna mtu anayekurejesha. Hilo lilikuwa moja. Lakini la pili, mheshimiwa, kilichokuwa kikibainika kwa wenzetu hususan katika ngazi ya masheha, walikuwa si waaminifu. Mtu si Mzanzibari anakwenda katika hospitali zetu anaonesha matibabu kadi, na bahati mbaya, inawezekana ikawa ni bahati mbaya, wale ambao waliokuwa wanakaa pale, akisha kuonesha matibabu kadi anamwambia atoe kitambulisho cha Mtanzania. Mheshimiwa, bajeti yetu ya trilioni 8 nani tutaweza kuwatibu watu wa milioni 60? Na tuliwaona watu wengine sio Wazanzibari wanatibiwa kwa kutumia matibabu kadi. Tukawataka anayekuja na matibabu kadi hapa ambayo inapatikana kwa sheha wake aeke na kitambulisho chake cha Mzanzibari au credentials zake ambazo zitahakikisha kwamba yeye ni Mzanzibari. Serikali unakwenda unazuiwa kwa sababu hujaenda kwenda kujiandikisha. Sasa unadhani hizi gharama ambazo unakwenda wewe unataka kutibiwa, nani atabeba? Mheshimiwa, dialysis ukienda Lumumba, chumba cha dialysis kimejaa vijana. How much dialysis moja? Na wanapewa dialysis 3 times a week pale. Hizi ni gharama kubwa, lakini kwa sababu wao ni wanachama wanapewa pale matibabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Seif, nataka uelewe vizuri, hakuna mtu ambaye atarejeshwa kwa kukosa.